Wengi wakifurahia, kwa wengine hali ilikuwa ni tofauti. Maelfu ya wakazi katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River wameathirika na mafuriko yaliyosomba nyumba zao kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Na kama David Muthoka anavyotuarifu, maeneo mengi yamefurika maji huku wenyeji wakilazimika kutumia madau kwenda katika maeneo yaliyo salama.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Kwa miezi miwili sasa, sehemu nyingi hapa zimegubikwa na maji, huku maelfu wakiathirika pakubwa kufuatia mafuriko ambayo yameshuhudiwa katika sehemu nyingi hapa. Kulingana na wenyeji, hasara iliyoshuhudiwa haina kifani, kwani nyumba zao zimesombwa huku mifugo na mimea ikiharibiwa haswa katika maeneo ya Mwanja, Odole, Samicha, Handaruku na Sogan. Wenyeji hao sasa wanalilia usaidizi kutoka kwa serikali, kwani hata nyumba mbadala walizojengewa na shirika la Msalaba Mwekundu ziko kwenye hali mbaya kufuatia mafuriko hayo. Matumaini ya kuondoka eneo hili yakisalia tu kwenye dau hili.
Lakini sisi wahoehae ibidi tubaki hapa, manake tunajua hatupati usaidizi na rasilimali yetu hatutoshi sisi kuhama nao.
Wamama kadhaa wako na shida, watoto wao na homa, kuna outbreak ya malaria kwa sababu sahii umbu wamekuwa wengi, wamezana.
Aidha, kwa wenyeji waliohamia katika maeneo yasiyo na hatari ya kusombwa na mafuriko ikiwemo kambi la Madigo, upo uoga wa kushambuliwa na wanyamapori wakati wowote. Aidha, huenda baa la njaa likakumba kambi za Marafa na Odhole ambazo zinapokea waathiriwa kila kuchao.
Kina mama tumesumbuka, hata watoto wetu uko njaa, hata mimi saa hii nazungumza tuko njaa kali sana.
Wenyeji sasa wanataka suluhu ya kudumu, wakisema eneo la Tana Delta limekuwa kivutio cha majanga ya kila aina. David Muthoka, Runinga ya Citizen.